Shalom, shalom wapendwa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mtume Yoshua Bashizi, Apostle Yoshua Bashizi, na tumaini mko salama. Mungu awabariki mahali popote mlipo. Na tena leo ninafurahi kuweza kuonekana hapa ili tuweze kujadili kuhusu neno la Mungu. Na leo tutaongea kuhusu neno ambalo ni neno maarufu sana kati ya maneno yeye Musa aliweza kuambia wana wa Israeli wakati walikuwa wanatembea kutoka Misri kuwaongoza kule. Kumbuka Mungu alimtembelea Musa na akamwambia anataka aokoe taifa lake kulitoa katika utumwa huko walipokuwa. Na hili neno ndio tutaongelea, ni neno ambalo Musa aliongea, liko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa kwanza inaendelea mpaka kwenye mstari wake wa 14. Lakini kwenye mstari wa kwanza mpaka wa pili Biblia hapo inakanusha vizuri. Hapo ndo kuko neno hilo ambalo Musa aliambia wana wa Israeli, na akawaambia neno hilo ni kusema msimsahau Mungu wenu, msimsahau Mungu wenu. Hilo ndo neno la muhimu sana aliwaambia. Sasa kumbuka hapo wali hapo mbele, hapo nyuma, Mungu alikuwa ameisha kuahidia wana wa Israeli kupitia babu zao. Aliahidi wa babu zao ya kwamba wakitembea njia zake, munyayo zake, maagano yake, wakichunga amri zake, Mungu atawabariki. Na sasa ilikuwa ya muhimu kwa Musa kuweza kuwakumbusha wana wa Israeli. Na wakati aliwakumbusha hivyo, aliwaambia naye hivyo hivyo, msisahau Mungu wenu. Kwa sababu gani? Wakati wanasahau Mungu na kutafuta kutembea katika njia zao wenyewe, hawapendi kufuata tena Mungu, yale ambayo Mungu aliahidia babu zao kwa ajili yao hawatayapata tena. Ndio Musa akawaweza kuwaambia wafanye hivyo. Na sasa tukiangalia katika hiyo safari ya wana wa Israeli, wamekuwa katika utumwa miaka mingi. Sasa wanaenda kukombolewa, wanaenda kuachwa huru na Musa. Kumbuka Musa aliongea sana Farao, vipindi vingi sana. Farao anang'ang'ana kuacha wana wa Israeli wasiende, lakini mwisho Musa kupitia Mungu aliweza. Wakati walitembea, unajua walimaliza muda mrefu hapo, miaka karibu, walisema, Biblia inasema 40 wako jangwani, miaka 40. Sasa mimi sijawahi fika Israeli, lakini ni moja kati ya nchi nasikia nina kiu ya kutembelea siku moja. Na watu wenye wanajua Israeli wala wanajua jiografia mzuri wanasema ya kwamba Israeli na hiyo Misri kwamba ni jirani na watu wanaweza wakatembea safari. Wana wa Israeli walitembea kwa siku moja wala nusu ya siku. Sasa swali ni hapo, ilikuwa ni nini na sababu gani Mungu aliwachelewesha wakae hivyo? Unaweza kujiuliza hivyo. Kitu cha kwanza, labda Mungu alipenda watambue nani kiongozi wao, wajue nani Mungu wao, kwa sababu wamemaliza muda mwingi katika utumwa, hawajue Mungu tena, wamechanganyikiwa huko, Farao amewachanganya sana. Labda Mungu alipenda hilo. Lakini jambo la muhimu hapo ambalo tunaweza kujifunza wala kuchunguza hapo ni kuweza kusema ya kwamba Mungu ule muda wote aliweza kuwaacha hapo, ilikuwa ili waweze kujifunza lile neno, ndio kusema nani kiongozi wao, nani Mungu wao, watambue hilo. Lakini pia si ni muda mfupi. Huyo muda tukirudia nyuma tujiulize sababu gani wamekawa hapo. Kuna mara zingine utaweza ukajikute huko katika hali na ni hali labda inakuchanganya. Unasema labda nimeombea hiki kitu kwa muda mrefu, lakini naona kitu hiki hakitokei. Labda unatafuta uchumi, labda unatafuta kazi, labda ni nini. Unajiuliza sababu gani haupate kazi, sababu gani haupate kile kitu ambacho unatafuta, sababu gani umepanga hiki, umepanga kile, lakini haufikie. Unaweza ukajiulize yale yote, ni lazima ujiulize, lakini ukumbuke ya kwamba pengine haujapata, kuna kile Mungu yuko anataka ujifunze. Na sio kusema Mungu amesahau, lakini ujifunze, upate kujua wakati utakapopata, ujue kwamba Mungu ndo amenipatia hilo. Wana wa Israeli wamemaliza hapo miaka 40. Mungu alikuwa anawashughulikia, na unakumbuka historia, Kwamba walikula mana toka mbinguni, ilikuwa ni muujiza kula kwao. Sasa wewe pia hivyo unaweza ukawe na hiyo changamoto, lakini usikate tamaa na usiache njia za Mungu na usiache kushika amri za Mungu. Tembea katika uaminifu wa Mungu ili uweze kuona mkono wa Mungu. Sasa ukiangalia hapa katika hii sura yake ya 11, 12, 13 mpaka 14 ya hiyo Kumbukumbu la Torati, sura yake ya 8 kwanza mpaka pili. Ukisoma hiyo sura yake ya 11, 12, 13, 14, utaona hapo kwenye Musa anasitiriza, anawaambia msisahau Mungu wenu, msisahau sheria na njia zake. Anawasitiriza, anawaambia kwamba msisahau wakati mtakapoanza kufanyikiwa, wakati mtaanza kukula na kusaza, msisahau Mungu maeneo aliyowatosha. Musisahau. Hiyo ndo neno alisema hivyo, na kaendelea kuwaambia, akawaambia hata ng'ombe zenu zikianza kuzaa muwe na maziwa mengi, msisahau Mungu sehemu amewatosha. Endelee kukumbuka Mungu, kwa sababu isingelikuwa Mungu hamungelifikia hapo. Sasa sijui, mimi natembea sana, naongea na watu, mara nakuta watu wanapitia changamoto fulani, na hapo wanaanza kuomba Mungu wakisema, Mungu akinisaidia hiki, akinisaidia nikitoka katika hili shida, mimi nitamuomba hivi. Mungu akinisaidia nifanyikiwe hivi, mimi nitamtumikia. Mungu akiniomba, Mungu akinisaidia, mimi sitamuacha. Lakini mara inatokea watu wanapobarikiwa wanasahau Mungu. Mungu anapowasaidia wanasahau Mungu. Mungu anapowaokoa katika lile wanaopitia wanasahau, ijapokuwa wao ndo waliweza kuahidi wakasema mimi sitakuacha Mungu ukinisaidia hivi. Na wanajifanya wajanja sana, wanajifanya werevu, wanajifanya watu wataalamu kutafuta kuzani kwamba Mungu ni mjinga, ni mtu ambaye ni mtu binadamu anaweza kucheza naye. Hawajui wanajiletea tatizo. Wakati unafanya ahadi na Mungu na usiitimize, ni shida kwako sana ndugu yangu. Ndio maana ni bora sana kuchunguza na kushika kile ambacho Mungu anasema. Usifanye ahadi na Mungu kama hautaitimiza. Kama umeomba Mungu akusaidie, tembea katika hizo njia zenye ulisema. Kama umeahidia Mungu, kumbuka Mungu kama kwa ile yote ambayo uliweza kumshuhudia. Hilo ni jambo la muhimu sana. Wana wa Israeli walivuka, walitembea miaka 40, wamemaliza hapo. Hiyo miaka 40 wana wa Israeli wamemaliza hapo. Hawakukuwa katika furaha zote, wakati zingine walikuwa katika changamoto, na wengi walifia njiani. Na walipofia njiani, wachache walivuka. Lakini mbele wavuke, kumbuka Musa amewachagua Kalebu na Yoshua. Yoshua ndio alikuwa msaidizi wa Musa. Sasa Musa, Mungu anachagua Yoshua na Kalebu waende kwanza wapelelezi, wachunguze, waangalie ile eneo ili watakaovuka. Lakini mbele wavuke, wengi wamekufa sana, wamekufia jangwani. Ndugu yangu, wewe ujiandae, ubaki na Mungu hata ukiwa katika jangwa. Ujikaze, uwe miongoni ya wale watu ambao watavuka. Ujikaze, usibaki katika zambi, usifanye zambi, usitembee katika zambi, baki unampendeza Mungu. Wengi walikufa sababu ya zambi walitenda. Lakini sasa hili ni somo fupi na ni kumbusho tu kwako. Wakati tuko tunatembea na Mungu, wala tumeamua kusema sisi tumfuate Mungu, ni ya muhimu sana tuweze kushika maagizo yake. Ni ya muhimu sana tujitengane na watu wa dunia. Ni ya muhimu sana tuwe wavumilivu. Ni ya muhimu sana tuwe watu ambao wasiokuwa kama na pupa, watu wa roho za juu juu. Ni lazima sana tumtegemee Mungu. Mimi nafurahia sana wakati Yoshua alisimama pale Musa amefariki. Yoshua alisimama na aliweza kusema neno ambalo mimi linakuwa linanijenga sana, kwa sababu ni maamuzi makubwa alishika. Na alilisema wapi? Alilisema hapo ukisoma katika kitabu cha Yoshua sura yake ya ya 24 na mstari wa 15. Yoshua alisimama hapo, samahani, wakati Yoshua alisimama akakusanya wana wa Israeli, wazee kuwa watoto, watoto kuwa kubwa, wamama kuwa wa baba, wa baba wa mama, vijana, wasichana, wote aliwakusanya na akawaambia neno hili. Ukisoma hiyo sura hapo, akawaambia ya kwamba jameni, muweze kuchagua nyinyi wenyewe, kwa sababu sehemu tunatoka ni sehemu pagumu sana, na kama Mungu ametushindia hivi, nyinyi sasa mtaamua. Kwa sababu aliona wameanza kujichanganya, na alijiuliza, je, hao watu Mungu amewaponya kule kisha wanaanza kujichanganya hivi? Yoshua aliwaambia, mutachagua kati ya Mungu na hawa miungu ya jangwa, hawa miungu mnaanza kujitengenezea nyinyi, mtamtumikia nani? Lakini yeye alisema kwamba yeye na nyumba yake itamtumikia Mungu. Mara nyingi watu wameanza kuabudu miungu mingine, wamesahau Mungu. Unaabudu Mungu mwingine, hiyo ni familia yako labda umetia mbele. Umeabudu miungu mingine, labda ni makazi. Umeabudu miungu mingine, labda ni tamaa ya kutafuta vya dunia. Umeabudu miungu mingine, umesahau Mungu, haujiweke tena mbele za Mungu. Na hiyo ni hatari sana. Kumbuka muumba wako, kumbuka Mungu wako, yale yote ambayo uliahidi, maneno yote ambayo ulisema, ulimwahidia Mungu, yakumbuke ndugu yangu. Yoshua alisema hivyo, akasema mimi na nyumba yangu nitatumikia Bwana. Unaweza kuwa katika kundi ya watu, wale watu pengine wao sio waamini, isiyo kusema kwamba utembee na wale watu, lazima ujitenge. Yoshua alikamata msimamo, yeye akajitenga na akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Usifate nyayo za wengine, fata nyayo za Mungu. Tembea katika sheria ya Mungu, tembea katika ahadi za Mungu, ili uweze kupokea baraka zile Mungu anakuandalia. Ndugu yangu, nilipenda nikuhimize na neno hilo. Natumaini ya kwamba Mungu atakubariki na neno hili liweze kufanya kazi ndani ya maisha yako. Baba, tuseme asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye upendo, na tunakushukuru kwa sababu Yesu unatujali, ahadi zako ni za milele, unatulinda. Asante kwa kuwa Mungu ni vigumu sisi kuyaweza bila wewe. Tunaomba Yesu tusaidie, tusaidie tusiweze kusahau. Tutumie Roho Mtakatifu atuwezeshe, sababu dunia na mambo mengi na bila wewe Bwana hatutaweza. Naombea wandugu wamepokea neno hili, wabariki eneo popote walipokuwa. Mungu watembelee wanaokuwa wadhaifu, wanaokuwa na changamoto, wasaidie Yesu Kristo. Kupitia jina lako Mwokozi wetu Yesu tunakuomba, amen.